Samueli sura ya 7. Leo nataka kuhubiri juu ya kitu kinachoitwa upako wa Roho Mtakatifu. Tunataka watu hapa tujazwe Roho. Tujazwe. Kama ulikuja umependeza leo, tunataka tukubebelee leo. Tukuingize kwenye theater, kwenye ukarabati, kwenye karakana ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Maandiko yanasema sura ya 7, sura 16 mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wala alimsalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa ile pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba unisikilize kidogo. Tumesoma habari hii juu ya Samueli ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ambaye Bwana alimuinua kama kuhani na kama nabii wa taifa la Israeli. Wakati huu Mungu anamtuma nyumbani kwa Yese baada ya Sauli kukosea kile Mungu alichomwagiza. Mungu akasema, nimemkataa na kutuma nyumbani kwa Yese, maana kuna mtu nimemuona nyumbani mwa Yese ambaye ndiye atakayepakwa mafuta na kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Mtumishi wa Mungu Samueli akaondoka akafika nyumbani kwa Yese. Yese alikuwa na watoto wengi. Biblia inatuambia kwamba Bwana akamwambia huyu Samueli akamwambia Yese kwamba Bwana amenituma katika nyumba yako, maana kwenye nyumba yako yuko mtu ambaye Bwana amemuona kwa ajili ya kumpaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili awe kuhani na kiongozi wa taifa la Israeli. Biblia inasema huyu Yese akakusanya watoto wake wote, kila aliyepita mbele ya mtumishi wa Mungu Samueli alikataliwa. Kumbe kuna mtu yuko huko maporini. Hata kama watu hawajakuona, Mungu amekuona. Hata kama watu wamekusahau, Mungu hajakusahau. Huyu Daudi alikuwa amesahaulika katika watoto wake. Baadaye akakumbuka na mzee kwamba yuko kijana lakini ni mdogo, anachunga kondoo. Samueli akamwambia, kamuite, hatutakaa mpaka amekuja na yeye tusikie Bwana anasema nini. Wakamuita, akaja Daudi. Daudi tumesikia sifa zake, alikuwa mzuri. Nilihubiri pale nje kuwakuta mwanaume mzuri ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi wanaume wote tumeumbwa kwenye lafu material. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta kuna maupele, mnundu nundu, uso umekunjamana, uso umekakamaa. Tumeumbwa kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Daudi, Biblia imetofautisha kwamba alikuwa na uso mzuri wa kupendeza na macho yake yalikuwa mazuri, anapendeza. Sasa Mungu akawa amemchagua, amemuona kwamba naweza kalibeba kusudi la Bwana. Alipofika mbele ya Samueli, Samueli aliponyosha mkono, Bwana akamwambia huyu ndiye. Na zamani ili uwe nabii au uwe kuhani au muonaji, Au mtu yoyote mtumishi wa Mungu, ilikuwa haiwezi katokea hivyo mpaka umepakwa mafuta. Yale mafuta yalikuwa ni ishara ya kuthibitisha kwamba Mungu amekutenga kwa kazi maalum. Kwa hiyo akabeba mafuta Samuel. Alipogundua Daudi, Mungu ndiye amemwambia atakayekuwa mwamuzi wa watu hawa, akamimina mafuta juu ya kichwa chake Daudi, na kaka zake walikuwepo. Wakaanza kushangaa, wakasema huyu mzee Samueli ametusumbua hapa, kumbe jambo lenyewe ndio hilo la kupakwa mafuta tu, hatuoni kitu chochote cha maana zaidi ya hayo. Biblia inasema Daudi alipomiminiwa yale mafuta, neno la Bwana sema Roho wa Bwana, haleluya, akamjia kwa nguvu. Maana yake akawa sio Daudi yule tena, akawa ni Daudi aliyepakwa mafuta, aliyejaa nguvu za Mungu katika maisha yake. Uwezo wa kiungu ukaingia ndani. Samueli akaondoka kurudi Rama. Wakati anaondoka kurudi Rama Samueli, Daudi naye akaondoka kwenda kuchunga mifugo yake. Tunahitaji kujazwa Roho. Ukristo bila kupakwa mafuta ya nguvu za Mungu huwezi kumshinda shetani.